Watu walio na ulemavu watashirikishwa kwenye makundi yaliyoteuliwa kuendesha kampeni za Azimio la Umoja yaliyozinduliwa siku ya Jumatatu ili kuongoza mchakato wa kumpigia debe Raila Odinga kote nchini. Akizungumza wakati wa mkutano wa watu walio na ulemavu jijini Nairobi, mgombea urais wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga alisema atahusisha matabaka yote ya Wakenya katika serikali yake ikiwa atachaguliwa kuwa rais. Aliahidi kuifanyia marekebisho sheria ya mwaka 2003 ya watu wanaoishi na ulemavu ili kuwaongezea kiwango cha nafasi za ajira kutoka asilimia 5 hadi asilimia 10.
Mgombeaji urais wa Azimio la Umoja Raila Odinga alikutana leo na watu wanaoishi na ulemavu katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo, kaunti ya Nairobi. Akihutubia kundi hilo lililo na wanachama zaidi ya milioni 1.5 waliosajiliwa kuwa wapiga kura kote nchini, Odinga aliwarai kuunga mkono azma yake ya kuingia Ikulu, huku akiwaahidi kuwashirikisha kikamilifu katika serikali yake.
We work to include people with disabilities in the society so that there's no stigma, there's no discrimination. And we start now.
Odinga amewahakikishia kwamba watahusishwa kwenye mchakato mzima wa kampeni zake za urais ili kuhamasisha umma.
So we will constitute a team for people with disabilities which will go around the country with us as we move and try to talk to the people of Kenya. What we are going through is a liberation of our country, a beginning of the third and final liberation of our country, Kenya.
Odinga alisema serikali yake itaangazia zaidi uwepo wa nafasi za kutosha za ajira kwa watu wanaoishi na ulemavu, kutoa elimu bila malipo, kuondolewa kwa ushuru na vilevile kuhakikisha wana vifaa vya kuwasaidia kama vile viti vya magurudumu.
As a president, I will review the PWD Act of 2003 to increase the employment of PWDs in public institutions from the current 5% to 10%. President Raila Odinga will push the government to offer free education to all PWDs in public schools, colleges and universities.
Sisi tutapeleka kura penye mwenye anajali maslahi yetu, si ndio? Na nani anajali maslahi yetu? Ni Baba Raila Amolo Odinga.
Hawa wapewe nyumba zao kwanza za ground floor, za ground floor, si za huko juu ati waanze kung'ang'ana mambo ya lift na nini. Kwa hivyo all those estates zinakuwa redeveloped, development, hawa wapatiwe nafasi.
The money that we have to help the persons with disability or even affirmative action under NGAAF is too little. We need to find a way to raise that money so that we can be able to help the persons living with disability a lot.
Kwa hivyo tungesisitiza ya kwamba baba, going forward tunataka tuwe pamoja na wewe. Tuko na PWDs wengi, lakini tunakosa financial support for resource mobilization. Tukienda mahali pengine unarushwa huko, wewe enda kwa upande wa PWD, eh? Wengine wakipewa facilitation wewe unatemwa, si ndio? Ni ukweli uongo?
Kando na Odinga kuirai jamii ya watu wanaoishi na ulemavu kumuunga mkono, naye mgombea mwenza wake Martha Karua alikuwa amekita kambi katika kaunti ya Laikipia akiuza sera za Azimio la Umoja kwa wapiga kura. Karua aliwahimiza wapiga kura kuwachagua viongozi kwa misingi ya manifesto yao na ajenda kuu ya ustawi wa taifa.
Hatuna ubishi, tuko na amani peke yake, na tunaambia wenzetu tuuze sera na sio matusi.
Karua alitetea mafanikio ya Odinga akisema ya kwamba anastahili kuwa rais wa taifa hili kutokana na juhudi zake kulikomboa taifa kutokana na minyororo ya ufisadi.
Maisha yake yote amepigania Wakenya, haki za Wakenya, awe ndani ya serikali awe nje, haijalishi. Ukimpatia kiti hataweza kusahau maslahi yako.
Nancy Okware,